Kocha, tumeona baada ya kufungwa goli kama mlienda kulalamika kwa maana kama mmeonewa hivi.
Unajua kuna vitu vingine vinakatisha tamaa kwa sababu hata sisi pia tuna haki ya kupewa sheria 17. Sio kwa timu kubwa tu ndio tunapewa sheria 17, inakuwa haipendezi.
Nini ambacho kilitokea kocha pale chini?
Ilikuwa offside, sema ndio hivyo, sometimes kama hivyo tutafanyaje? Hatuna jinsi. Wakubwa wameshinda basi, hatuna jinsi.
Nani alikuwa ameotea katika mchezo?
Watu wengi wameona mpira, hata mwenyewe nadhani umeona mpira. Siwezi kusema mimi mpaka nikwambie nani kaotea. Lakini vitu vinaonekana kabisa. Na hata ukienda kuangalia kwenye video sasa hivi utaona.
Unazungumziaje ujumla mchezo ulivyokuwa?
Mchezo ulikuwa vizuri, tumeweza kucheza vizuri, tumeelekeza vizuri wachezaji wetu na wamefuata kile ambacho tumenani, ndio maana wameshinda hata kutufunga. Kutoka kipindi cha kwanza mpaka inafika dakika zile napata goli kama lile. Lakini sio mbaya. Tunarudi kujipanga na tunaendelea na mechi zingine sababu ndo kwanza mzunguko wa kwanza tunamaliza, kwa hiyo tunarudi kujipanga tuendelee na mechi zingine.
Pengine kocha, kutokana na matukio kama haya ambayo mlikuwa mkiyalalamikia, labda kwa namna gani anapunguza ari kwa timu ambazo zinashiriki Ligi Kuu Soka Tanzania Bara?
Inapunguza hali kubwa sana kwa sababu ukiangalia si vile tunajiandaa, tunatumia gharama kubwa kutoka Mbeya kuja hapa. Alafu matokeo yanakuwa kama hivi, inakuwa haipendezi kwa sababu sisi pia tuna haki ya kupewa sheria 17 za FIFA. Au sio? Sio kwa timu kubwa tu anaangaliwa, inakuwa haipendezi.
Baada ya tukio lile tulikuona ukiwaambia wachezaji watulie, watulize akili, tena ukionyesha kwa ishara ya mikono. Kwa namna gani pia uliona umuhimu wa dakika zilizobaki na kuwatuliza wachezaji wako?
Kwa sababu dakika zilizobaki zilikuwa kama dakika 7 au 8. Kwa hiyo kwa timu kama Simba ukiwa wachezaji wote wamepaniki, mnaweza kuongeza goli la pili, goli la tatu. Ndio maana nikawa natumia nguvu nyingi kwa nini? Kuwaambia watulie na tumefanikiwa mpaka mbele umeisha, tulifunga goli moja, sio mbaya. Ndio tunarudi kujipanga, tunaangalia mechi zinazokuja.
Tuliona uliblock njia nyingi sana na mwisho wa siku wakapata bao ambalo nyewe mlikuwa mkilalamikia. Pengine plan ilikuwa ni kuzuia walau kuondoka hata na alama moja.
Unajua mechi nyingi za Simba sisi tumeziangalia na tunajua uzuri wao uko wapi. Na ndio maana tukaelekeza wachezaji wetu jinsi ya kucheza. Na ndio maana umeona njia zao zote tumeweza kuzikamata, hawajaweza kupenya mpaka imetokea ile pale. Kwa sababu kila njia ukijaribu, na tulikuwa tunajaribu kuwasisitiza wachezaji wetu. Na ndio maana tumeweza kufanikiwa, imetokea goli kama lile. Kwa hiyo sio mbaya. Tunarudi kujipanga kwa ajili ya mechi zingine.
Wakati.